Wananchi wa kata ya Mtwango wilayani Njombe wametakiwa kuacha kufanya shughuli za kilimo kwenye vyanzo vya maji ili kusaidia wakazi wa mji wa Makambako kupata maji safi na salama kwa kipindi chote cha mwaka. Wito huo umetolewa na diwani wa viti maalum kata ya Mtwango Mheshimiwa Roida Wandelage wakati akitoa maelekezo ya serikali kwa wananchi wa kata hiyo, ambapo pia amesema kuwa watakaokiuka agizo hilo watakutana na faini.
Mwambia mimi nawaomba. Jamani, nimewaomba sijawaomba? Nimewaomba. Nimesema nawaomba. Chonde. Chonde. Kiongozi wa mbio za Mwenge anasema watakaolima ndani ya mita 60 wachukuliwe hatua kali za kisheria, kwa sababu maji yale yanawatunza watu wa wapi? Wa Makambako, kama vile sisi tunavyotunzwa na maji ya Tove. Lunguya oye! Kwa hiyo wenzetu wa Tove kule waliacha kulima vinyungu na sisi ndio tukapata maji. Kama wenzetu wale wangegoma na sisi maji tusingepata. Sasa kifuatacho, kwa nini nimewaomba? Ninawaomba kwa sababu sipendi mtu yoyote wa Lunguya apate misukosuko, kwa sababu wale watu wa maji wameagizwa kwamba wasisubiri watu walime mazao. Wakimkuta mtu analima kule mtoni achukuliwe hatua, wakimkuta anafyeka achukuliwe hatua. Sasa mimi nimeona ni bora niwaombe nyinyi wenzangu Wanalunguya pamoja na mimi mwenyewe tusiende kulima kwenye vyanzo vya maji bila utaratibu.
Akizungumzia miradi mingine inayoendelea kutekelezwa na serikali katika kata hiyo, Mheshimiwa Wandelage amesema
Mtwango ni mji tumepewa taa za barabarani, lakini pia mheshimiwa mbunge amefanya jitihada za kuhakikisha kwamba mashine ya x-ray inafika. Swale oye! Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu tumuunge mkono mheshimiwa mbunge, lakini pia tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatuona hata sisi wa kijijini huku Mtwango huku, ametuletea mashine ya x-ray. Kuna hospitali nyingine kubwa kabisa hazina x-ray. Kwa hiyo tulikutana tukasema tunawaombeni ndugu zangu Wanalunguya, kila mtu achangie 1,000. Shilingi ngapi ndugu zangu? 1,000 tu. Tukitoa 1,000 inatosha kabisa kwa ajili ya kuchonga vitanda 34 kwa ajili ya kulala wale watoto wa kiume wako 67. Ninawaombeni sana ndugu zangu Wanalunguya, tuokoe jahazi, kwa sababu wakaguzi wametupatia mwezi huu mmoja kwamba watakaporudi wakikuta wale watoto wanalala pale chini watafunga lile kambi, watoto waende nyumbani. Kwa hiyo mwenzenu nimepambana, nimeshawaita wakaguzi wa elimu, wameshaenda na mwenyekiti, wameshafanya usanifu tayari, lakini niwaombe, nikuombe mwenyekiti, tuendelee kuwaomba wale ndugu zetu ambao wataachia lile eneo la kujenga shule. Tunavyokaribisha huduma tunaleta maendeleo. Niwaombe ndugu zangu wale ambao tumewaomba yale maeneo shule ijengwe, basi tuendelee kuwaombea wawe wazalendo, waachie yale maeneo ili tuweze kuwajengea wale watoto shule pale wasome kule, kwa sababu wanaenda umbali mrefu kuja Lunguya. Lakini pia katika ujenzi wa hiyo shule nadhani mwenyekiti umeshaanza kutangaza michango. Lunguya oye! Ninaomba Wanalunguya wote basi tuwaunge mkono wenzetu wa Mtoninganga kule. Mtoninganga oye! Jamani, mpo au hampo? Mtoninganga. Mtoninganga mpo hampo? Tupo. Tunaomba Wanalunguya wote tusaidiane kwa umoja wetu, tutoe michango ya kutosha ili watoto wetu waende wakasome pale Mtoninganga.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Mtwango wamekuwa na maoni tofauti juu ya katazo la kufanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji kando ya mto Fukulwa na kwenye vyanzo vingine vya maji.
Wangetupa maeneo mengine tuwe na mashamba makubwa, ambayo yale mashamba makubwa sasa tungekuwa tunalima pakubwa, ili tunaweza kupata kipato ambacho kinaweza kikatufanya sasa watoto wetu tukawasomesha kwa hali nzuri.
Kwa mimi kama mwananchi wa Lunguya nalichukulia kama ni jambo ambalo nafikiri linapaswa kuzingatiwa na kusimamiwa vizuri.
Lakini pia wananchi wanapaswa kulifuata kwa sababu ni agizo la serikali. Lakini wanaokunywa maji haya ni wananchi wenzetu, sio tu wana Makambako, si wenyewe wana Mtwango tunakunywa maji toka sehemu fulani, sehemu tofauti.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.